Mtazamaji wa Ayoma TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vya kimichezo, na hapa nipo na mchambuzi wa soka Juma Hayo kuelezea kile ambacho kimetokea kwa maana ya Simba kumrudisha kwa mara nyingine tena kiungo wake mshambuliaji ambaye alihudumu kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini akaondoka kwenye klabu ya RS Berkane ya Morocco, lakini amerudi tena kwa mara nyingine kwenye klabu ya Simba.
نعم، لقد رجع إلى تنزانيا. يا صديقي، كل الأمور تمام، كل الأمور تمام.
Naam, ni kweli mchezaji amerudi Tanzania.
لقد
Sisi tunachoweza kusema kuhusiana na hilo ni kwamba tumekubaliana, tumefanya biashara na kila kitu kimeenda kama tulivyopanga na mchezaji amerudi.
تفاهمنا على كل شيء، على كل كبيرة وصغيرة، واللاعب سيرجع إلى بلاده، إلى سيمبا وكفى.
Kuhusiana na timu nyingine kama ilimtaka, sisi kwa sasa tunachoweza kusema ni kwamba mchezaji amerudi, na narudia tena, mchezaji amesharudi na alikuwa akirudia na kutuambia mara kwa mara kwamba anahitaji kurudi.
شكرا يا حبيبي. اسمع، لقد رجع اللاعب إلى سيمبا، رجع إنه رجع إلى السيمبا، رجع إلى السيمبا.
Hilo ndilo tunaloweza kusema kwa hivi sasa. Asante sana.
لم يبقى لنا لاعب اسمه شاما، قضي الأمر.
Kwako wewe Juma Hayo, kurudi kwa Chama unatazama vipi?
Mimi binafsi naweza nikasema ilikuwa ni rumors ambayo imekaa muda mrefu sana na ilikuwa tumeshaanza kuiona, tulianza kuifuatilia. Unaona tumefikia mpaka kwa viongozi wa timu ya RS Berkane wakithibitisha kwamba mchezaji yule amerudi kwenye klabu yake ya zamani ya Simba. Ni jambo ambalo mimi kwangu sikustuka, lakini tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ambavyo Simba baada ya kuwauza wale wachezaji Simba walibaki vipi, na kwa ujumla iko wazi kwamba baada ya Simba kuwatoa Chama pamoja na Luis Miquissone ambao kwa kiwango kikubwa sana walishiriki katika mafanikio ya klabu ya Simba msimu uliopita, unaona Simba walishake kwa kiwango kikubwa sana, imepelekea kuondolewa katika mashindano tena ya kimataifa mapema, wakabaki kwenye mashindano mengine, lakini pia kwenye ligi Simba wakuanza vizuri kama ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Waliosajili wachezaji wengi lakini hawakuingia kwenye mfumo kwa sababu timu ilishake, timu ilikuwa kwenye mikono ya wachezaji wachache sana, wawili watatu hivi, na wale wachezaji wakubwa wakaondoka, na bahati mbaya wakuondoka kwenda kwenye vilabu vidogo, wakaenda kwenye ligi kubwa. Tumeona Miquissone akienda Misri, pamoja na Chama akienda kwenye klabu kubwa kama ya RS Berkane. Kwa hiyo kiukweli Simba walishake. Kurudi kwake Simba wametazama mbali kwamba wameangalia impact yake ndani ya timu wakati ule akiwepo, na wakati huo upande wa pili alikoelekea hakuwa na nafasi sasa na halikuwa afanye vizuri. Simba wakaona kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshazoea atmosphere ya Tanzania, alikuwa ameshazoea atmosphere ya klabu ya Simba, anaijua klabu ya Simba. Kwa hiyo anaweza asipate shida ya kuanza kucheza, anaweza asipate shida ya namna ya kushirikiana na wachezaji wengine kwa sababu anafahamu atmosphere ya klabu ya Simba. Labda sasa mfumo wa mwalimu, lakini siku zote tunaamini wachezaji wanatengenezwa na mfumo, wanaelekezwa, wanakwenda kutumika vizuri. Kwa hiyo mimi kurudi kwake naona ni jambo la heri kwa wanasimba kwa sababu ni mtu ambaye katika ardhi ya Tanzania hakuna asichokijua kuhusiana na mpira wetu, hakuna asichokijua kuhusiana na klabu ya Simba. Anaweza akafanya vizuri maradufu kwa sababu amewahi kuwepo hapo, amecheza. Lakini sasa hiyo itategemeana na namna ambavyo mwalimu atakwenda kumtumia, atakavyopata ushirikiano kwa wachezaji wengine waliopo. Lakini mpaka sasa unaona kwenye mashindano mfano ya Mapinduzi tumeona kadiri siku inavyokwenda baada ya Simba kumleta kocha mpya kuna mabadiliko makubwa sana kiuchezaji, kwa maana tactically Simba wana gain kitu wachezaji wao ambao mwanzoni tulianza kuwaona pengine kwamba walikuwa wanaweseka, inaonekana wameanza kutengenezwa kiufundi, wacheze vipi na wanacheza. Mtu kama Sako anarudi kwenye form. Kwa hiyo kama ile form ya Sako inaendelea kuwa bora zaidi, plus yeye mwenyewe Chama akiwepo, plus wachezaji wengine waliosajiliwa sasa hivi kwenye timu na wakina Kagere waliokuwepo, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Simba kinaweza kikaongezeka. Na kama hato lose, tunasema hato lose concentration kama ambavyo tulimuona huko Berkane, alikuwa atumiki sana, japo mwishoni mwishoni hapa tumeweza kuona akirudi, mfano kama mechi iliyopita ya mwisho, Chama amekuwa mchezaji bora wa mchezo. Kwa hiyo inaonekana na yeye alianza kurejea, kama hato lose concentration akaingia kwa kasi ile ile aliyokuwa nayo msimu uliopita, nadhani anaweza kuwa na impact kubwa na akaisaidia Simba.
Wanasimba wamesubiria sana huu usajili wa Chama na inaonekana kama vile waliutamani kwa muda mrefu sana, na inaonyesha kama done deal. Maana yake sasa hivi tunazungumza kitu kingine, kwa maana wana Simba wamefurahi. Wamepokea vipi? Kwa hiyo kama wana Simba ambaye wa kawaida, na nafikiri usajili huu unamgusa kwa kiasi gani?
Lazima umguse mwana Simba. Unajua mpira wa Afrika na usajili wetu ni kamali kwa kiwango kikubwa sana. Though sajili zote ni kamali, lakini za kwetu huku ni kamali kubwa mno. Ni kama riski kwa sababu unaona wachezaji wengi wanakuja kujaribiwa, hatuwaoni wachezaji kwa kiwango kikubwa, video zao hazipo. Sasa ni rahisi sana mwana Simba kufurahia ujio wa Chama kuliko mchezaji mwingine ambaye ndipo labda anasajiliwa kwa sababu watu hawajawahi kumuona, lakini watu wamemuona Chama akicheza. Kwa hiyo watu wanapokea kwa mapokeo makubwa kwa sababu ni mtu ambaye ameshaonesha. Chama hahitaji tena kuwaprove wana Simba kwamba yeye ni mchezaji wa kiwango gani, labda ashindwe kutokana na mazingira ya timu iliyopo kwa sasa, lakini kwa maana ya personally, kwa maana ya individually, yeye ni mchezaji ambaye ameshaonesha kwamba ana uwezo kwa kiwango gani. Kwa hiyo hiyo inasaidia club, hata wale wanachama wa Simba wanakuwa na matumaini na mchezaji kwa sababu wamefanyaje, wameshamuona. Tazama, kuna wachezaji ambao wamekuja mpaka sasa hivi, wakina Shibu waliwahi kuja, lakini hapa katikati walikuwa wachezi, wameanza kujaribiwa tena. Kwa hiyo hata wanasimba wanakosa uhakika kwamba huyu mchezaji atatusaidia kwa kiwango gani. Lakini unapokuwa na mchezaji ambaye aliwahi kucheza, ametoka kwenye timu kubwa, anarudi kwenye timu kubwa vile vile, ni uhakika. Na ndio maana leo ni rahisi sana wanasimba kumshangilia Chama ambaye hana muda mrefu tangu ametoka ndani ya klabu akiwa katika kiwango bora kuliko ni mchezaji mwingine ambaye amewahi labda kucheza Nigeria, lakini anakuja na watu hawajamuona hapa katikati akifanya nini, akitumika. Kwa hiyo to me naona wanasimba watakuwa wamepokea kwa mafanikio makubwa mchezaji ambaye wanamfahamu. Leo ukimwambia mwanasimba wanataka kumrejesha labda Miquissone, watu watakubeba, watu watakupokea kwa furaha kwa sababu wanamjua. Lakini ukimwambia umrejeshe Fraga, hata kama walishamuona, lakini hapa katikati hawaoni maendeleo yake, hawajui yuko wapi, anachezaje, watu wanakuwa na doubt kidogo. Kwa hiyo otherwise mimi nadhani ni usajili mzuri kwa upande wa klabu ya Simba. Mengine sasa tunayaacha uwanjani. Unaweza ukarudi Tanzania hata kama ulishawahi kufanikiwa ukafeli, lakini pia unaweza ukarudi hata kama ulishafeli ukafanikiwa pia. Kwa hiyo hiyo tunasema ni 50-50, tumwachie mwalimu na atakavyomtumia Chama na wachezaji wengine watakaokuwepo. Lakini kama Chama atakuwa kwenye form kama tulivyomuona msimu ule akiwa na Simba, nadhani bado ana msaada na tunaona nafasi yake ndani ya klabu ya Simba.
Simba hii ya msimu huu ina maingizo kadhaa ambao wameingia kwenye timu, lakini pia hata benchi la ufundi, kocha mkuu sio yule ambaye Chama alimwacha, ambaye sasa hivi ni Pablo Franco Martin ambaye yupo kwenye timu. Sasa unavyoiona Simba ya msimu huu na viungo ambao wapo Simba, wana kitu cha kujifunza kutoka kwa Chama?
Yes, wanacho kwa kiwango kikubwa sana. Unajua Chama amecheza CAF Champions League mpaka hatua kubwa sana. Kuna wachezaji wengi ambao sasa hivi wamesajiliwa hapo, pengine hawajacheza katika hatua ya robo finali ya CAF Champions League, lakini hata kama wamewahi kucheza, tulikuwa tunaangalia impact ya Chama wakati akiwepo Simba mpaka Simba akafika katika hatua kubwa. Amecheza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wachezaji ambao sasa hivi wamekuja katika kikosi cha Simba, kuna wachezaji wapya ambao tumeona wameanza kutambulishwa. Hawa ni watu ambao wanapaswa kwenda sasa kujifunza zaidi kutoka kwake, na yeye anaporudi kwenye timu anakuja na kitu kingine kipya, kutaka kufikia yale malengo ambayo aliyafikia akiwa na Simba. Kwa ile demand yake inawafanya wachezaji wawe motivated kwamba tunacheza na mchezaji mkubwa ambaye amefika katika level kubwa, ambaye ameshatoka pia kwenye timu kubwa na amewahi kucheza kwenye hii timu kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo lazima wachezaji wawe wanaacha kujifunza kutoka kwake, lakini pia hiyo itawaongezea pia morali wachezaji ambao alikuwa nao, kwa sababu Chama anarudi anamkuta bado Kagere yupo, anamkuta Boko yupo, wakina Kapombe wapo. Kwa hiyo wachezaji waliongezeka ni wachache ambao ni wapya. Kwa wale ambao walikuwepo wanaona kabisa legend amerudi ambaye tulipambana naye katika kutafuta mafanikio, tulifika level fulani. Kwa hiyo ile itamuongezea pia hari ya yeye kucheza. Unajua kwenda kule ughaibuni unaweza ukaenda ukafeli kwa sababu ya atmosphere, mazingira ya chakula, mazingira ya ligi yao, wachezaji wapya, lakini mazoea ya huku ya aina ya wachezaji waliokuwa nao, hiyo inaweza kumfanya kaa anacheza akiwa yuko comfortable zaidi kuliko kule ambako alikwenda kuanza upya. Kwa hapa Chama haanzi upya. Hapa Chama anaweza akaanzia pale alipofikia kutokana na aina ya wachezaji waliopo, aina mwalimu aliyopo, na ukitazama Simba anavyokwenda na mabadiliko ya haraka haraka ya kiufundi, kwa hata yeye anaweza kaingia pale akawajoin akacapture haraka haraka, wakaamua kwenda kucheza vizuri zaidi kutokana na namna ambavyo timu inaonekana ina improve kila kukicha.
Chama huyu ambaye aliondoka na amerudi, Chama huyu tumzungumze kwa namna ambavyo amefeli, amekuwa tuseme akasema ameshindwa kuendelea na soka la ughaibuni kwa maana Uarabuni, amerudi tena East Africa kwa maana Afrika Mashariki, Tanzania. Unafikiri ukiacha sababu ya quality ambayo Simba wanamhitaji au kwa maana quality yake ambayo Simba wanahitaji kwenye timu, kuna kitu kingine ambacho kimemshawishi Chama arudi Bongo kwa kile ambacho amekionyesha kwa misimu kadhaa iliyopita?
Kwetu Tanzania hapa bwana, wachezaji wamekuwa wakienjoy sana. Mimi nimewahi kuzungumza na wachezaji wengi ambao wamewahi kutoka nchi zingine wakawa wanakuja hapa na wanacheza kwenye klabu hizi za Simba na Yanga. Kuna Mzimbabwe mmoja alicheza hapa Simba, anakuambia namna ambavyo wanapata pesa nyingi sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo inawezekana kule wanalipwa, lakini ukirudi Tanzania kuna lipa zaidi. Ligi yetu imezidi kukua baada ya broadcasting ya Azam.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu ligi inazidi kukua na pesa zipo. Wachezaji wengi wanakuja hapa kuanzia Yanga, Simba, wanalipwa pesa nyingi sana. Hiyo inaweza ikawa ni mojawapo ya kumfanya Chama arudi. Lakini jambo jingine ambalo mimi kwa mawazo yangu ya haraka haraka, inawezekana hata mazingira ya kawaida ya maisha ya huku, unapata uhuru, kuna vyakula vingi sana huku. Mimi niwahi kwenda huko Uarabuni, kuna shida sana ya namna wanavyoishi, vyakula, na sasa hivi mambo haya ya COVID. Unajua wachezaji wetu wanaotoka ukanda wa maziwa makuu wanahitaji pia uhuru mwingi sana, hasa wanapofanya kazi ya kucheza. Wakibanwa sana, wakikutana na mazingira magumu, vyakula na kadhalika. Ndio maana hata unaona wakina Huku walikuwa wanaondoka, wakina Juuko Murshid wameshindwa kucheza kule Uarabuni. Wanapokumbuka maisha ambayo wameyaishi Tanzania, ukiachana na kupata pesa nyingi, lakini yale ni maisha ambayo yanawafanya wawe huru zaidi katika kutekeleza majukumu yao. Watu wanaenjoy, wanakula bata sana. Unajua Tanzania wachezaji wengi wanaokuja huku wakati fulani hawafikiri kama wanaweza kukutana na mazingira ambayo ni very comfortable. Kwa hiyo wanapokuja huku wanaenjoy sana maisha ya huku. Wanapokwenda nchi zingine wanakutana na hizo changamoto. Kwa hiyo hiyo inaweza ikachangia sana pia Chama kurudi. Lakini mchezaji mkubwa yote ambaye anafika katika hatua robo finali, nusu finali na pengine final, anachukua kombe la CAF Champions League, akishazoea yale mafanikio, anapenda anaposajiliwa apate nafasi ya kutumika na kucheza zaidi. Chama alivyokwenda hakupata nafasi ya mwanzoni. Naona pengine, sijajua mwalimu Ibenge alifikiria nini ama aliona hajafita au wachezaji waliokuwepo quality ilikuwa kubwa, lakini ile nadhani pia imechangia Chama aanze kuonekana kama anatamani. Unasikia kiongozi anakuambia mwanzoni Chama alianza kuimba sana, anambia mimi nahitaji kufanyaje kurudi. Kwa hiyo inawezekana mazingira ya kutopata nafasi ya kucheza ilikuwa inamfanya Chama afikirie, mbona nakaa nje wakati mimi mchezaji mkubwa Tanzania ninaitwa Triple C. Pengine nikirudi kule watu wananiimba, watu wananiona mimi mfalme, huku mambo yameshindikana, nakosa nafasi, naingia dakika za mwisho, atengenezi nafasi, akaanza kulose. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa imechangia, lakini pia wachezaji wengi wanapenda kuitwa kwenye national team. Huwezi kuitwa kwenye national team yako kama hutumiki kwenye klabu yako. Kwa hiyo inawezekana Chama ameona kule hapati nafasi ya moja kwa moja, anaweza ka lose position yake kwenye national team. Anapokuwa Simba anacheza kwa wingi, anacheza kwa uhuru, timu inafanya vizuri, ligi inaonyeshwa kwa uhuru zaidi, inamuongezea pia mileage yeye kuonekana kwa mwalimu wa timu ya taifa kuendelea kumpa nafasi zaidi. Na hisi hivyo vitu vinaweza kuwa vimechangia Chama kurudi. Otherwise bado mpira wetu na Simba na Yanga wanalipa pia vizuri.